Na Tume ya Uwiano na Mshikamano wa Kitaifa imetoa orodha ya maneno ambayo yatazingatiwa kuwa matamshi ya chuki iwapo wanaotumia maneno hayo watachukuliwa hatua ya sheria, yaani watakaotumia maneno hayo watachukuliwa hatua za kisheria.
Miongoni mwa maneno yaliyoharamishwa ni watu wa kurusha mawe, watajua hawajui, madoadoa, mende, Kaffir na sipangwingwi.
Na tume ya NCIC inaamini kuwa maneno hayo yanaweza kuhujumu amani.
Miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imechapisha orodha ya maneno yaliyopigwa marufuku ambayo yanazingatiwa kuwa yatachochea taharuki ya kikabila.
As we read out these words, we urge you to not look at it with the typical political exuberance, but with soberness.
Maneno ya Kiingereza yaliyopigwa marufuku ni pamoja na fumigation, eliminate, uncircumcised na kill. Maneno ya Kiswahili yaliyopigwa marufuku ni pamoja na watu wa kurusha mawe, watajua hawajui, madoadoa, mende, Kaffir, kwekwe, miongoni mwa maneno mengine. Maneno ya Sheng ambayo hayataruhusiwa kutumika tena ni pamoja na kama noma noma, kama mbaya mbaya, hatupangwingwi na Operation Linda Kura.
Any word that we have listed here is a word that has been used as a tool to rally hate against a group of people. We are fully aware that politicians will try to say that we are targeting their slogans, but this isn't about slogans.
Mifumo kadhaa ya mtandao wa kijamii ambayo inazingatiwa na tume hiyo kuwa ndiyo inayoeneza zaidi matamshi ya chuki imetajwa. Miongoni mwa mifumo hiyo ni makongamano ya kisiasa ya Kenya Kwanza Alliance na Azimio la Umoja Kenya kwenye Facebook, huku tume ya NCIC ikikariri kujitolea kwake kufuatilia mtandao wa kijamii ili kuhakikisha uchaguzi wa amani.
Most of the social accounts that we have mentioned are anonymous, but working with the Communications Authority and with the DCI, we are able now to actually get to know who these are, even though they appear to be anonymous, plus also, of course, those which are using pseudonyms.
Wakati huo tume hiyo imewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia makundi ya bodaboda kama magenge ya wahalifu kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Those that are now being used by even politicians to become gangs and they are being trained and they are hired to especially harass and sometimes even attack political opponents. This really must stop.
Ben Chumba,